Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa hii ya leo kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Imekuwa ni siku njema nzuri tena yenye baraka ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe. Ijumaa ya leo, kama utakumbuka jana Alhamisi, nilisema nawe kwamba kama ilivyo ada yetu ya kwamba tutaenda kuingia katika maombi Ijumaa ya leo, lakini ni kuombe radhi kwamba Ijumaa ya leo hatutakuwa na maombi ya kufunga kama ambavyo tumezoea kufunga. Lakini kumbuka maono haya ambayo nimekuwa nikikwambia tangu mwezi wa 10 ya kwamba ninapenda mwezi wa 12 tukawe na maombi maalumu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kumaliza mwaka wa 2018 na kuanza mwaka 2019. Hivyo ni kuombe radhi ya kwamba leo Ijumaa hatutaanza maombi hayo, lakini tukaitumie kama maandalizi ya maombi ambayo ninataka kuanzia kesho Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 21 tukatembee katika maombi hayo. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa hiyo ninaomba nikuandae leo, nitakuletea ujumbe wa kinabii maalumu kabisa kukuandaa kwa ajili ya safari ya siku 21 ya maombi haya ya kufunga, tukamlilie Mungu kwa maeneo maalum. Yako maombi takriban 50 ambayo ningependa twende tukatembee nayo. Nami kabla sija kuletea ujumbe huu wa kinabii, ningependa nikamshukuru Mungu halafu tukatembee pamoja. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya rehema na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa kunipa neema Ijumaa hii ya leo ambayo Mungu umenikutanisha pamoja na msikilizaji wangu huyu, tunapoenda kujiandaa kwa ajili ya maombi maalumu ambayo Baba tunaenda kuwa nayo kwa siku 21. Baba yangu na Mungu wangu mwema, anzisha Mungu neema ya nguvu ndani ya moyo wa ndugu huyu ambaye yuko tayari kutembea pamoja nami, ili Mungu tukaweze kutembea pamoja kwa udhihirisho wa nguvu zako e Bwana. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kutujalia neema ya kutulia chini ya mkono wako ulio hodari, tukatembee katika maombi haya. Lakini Ijumaa hii ya leo Baba, tunapoenda kujiandaa kwa ajili ya maombi haya, ninaomba Mungu ukatutie nguvu. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia. Naomba Mungu mwenye nguvu ukawe pamoja nasi katika maombi haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu Ijumaa ya leo tunapoenda kujiandaa na maombi haya unatoka katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, kando ya mto Ahava hapo nilitangaza kufunga, ili tujinyenyekeze mbele za Mungu wetu na kumwomba kwa ajili ya kutujalia safari ya amani sisi na watoto wetu pamoja na mali zetu zote. Niliona aibu kumwomba mfalme askari na wapanda farasi wa kutulinda njiani kutokana na adui zetu, kwa sababu tulikwisha kumwambia mfalme ya kuwa mkono wa neema wa Mungu wetu uko juu ya kila mmoja anayemtafuta, lakini hasira yake kubwa ni dhidi ya wote wamwachao. Kwa hiyo tulifunga na kumwomba Mungu wetu kuhusu hili, naye akatujibu maombi yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa kweli ambaye amekuwa nasi katika mwezi mzima huu wa 11. Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu. Na kuomba tumia siku hii ya leo kama siku maalumu kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nawe kwa mwezi mzima huu wa 11. Lakini pia tumia nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametembea nawe kwa miezi yote hii 11 katika mwaka huu wa 2011. Ndiyo maana tukawa na maono kwamba tukawe na muda maalumu wa majuma matatu tukamlilie Mungu, tukimshukuru kwa wema wake na fadhili zake kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Lakini pia tumia nafasi hii ya siku ya leo kumshukuru Mungu na kumsihi Mungu akupe neema ya kushiriki maombi maalumu ya siku 21. Jana nakumbuka nilikuambia kwamba leo tutakuwa na maombi ya kufunga, lakini naomba leo tusitishe, tuwe na utulivu, tujiandae na kesho ndio tuanze maombi rasmi kwa siku 21, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 tukatembee katika maombi ya kufunga. Nilikudokeza kwamba nataka tuwe na maombi ya siku 21 ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya kwa neema ya Mungu. Maombi kama haya tumekuwa tukiyafanya kila mwaka mahali na mahali, na nilitamani wewe msikilizaji wangu wa 89.5 mahali popote ulipo, ikiwa uko Mtwara, ikiwa uko Lindi, ikiwa uko Pwani, ikiwa uko kwenye eneo lolote ndani ya nchi ya Tanzania na eneo la nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu Mungu ametupa neema ya watu kutufuatilia kwenye maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, ningekuomba ukapate kuambatana pamoja nasi katika maombi haya ya siku 21. Kila siku masaa 12 tujitoe sadaka kumlilia Mungu. Yako maombi takribani 50 kama nilivyokueleza ya kutembea nayo katika siku hizi 21 ambayo nitapenda kukushirikisha kila siku. Lakini hii haikufungi wewe binafsi kujumuisha maombi yako binafsi ambayo unatamani kuyaongezea kila siku kumlilia Mungu. Ninajua una uhitaji mwingi ambao unatamani kumshirikisha Mungu, na kwa hiyo isikufunge. Nami nataka pamoja na maombi yako binafsi basi tupate nafasi kumtafuta Mungu katika mahitaji ambayo nitakuwa na kushirikisha kila siku. Sasa ni vizuri kuwa na mwenzio ambaye mnaweza kushirikiana, ili kama utakosa kipindi ambacho nitakuwa ninatoa mwongozo wa maombi kwa kila siku, basi mwenzio aweze kukujuza ya kwamba leo tunatembea katika mwongozo upi. Lakini ukishindwa kabisa kuwa na mwenzio, basi hakikisha unaniuliza mara moja asubuhi nikupe mwongozo wa siku hiyo. Kila siku alfajiri saa 11:30 mpaka saa 12 nitakuwa nikitoa mwongozo huo maalumu wa siku hiyo. Ninamshukuru Mungu kwa uamsho huu wa maombi, na ni maombi yangu Mungu asiuzime moto huu aliyouanzisha ndani yako, aliyouanzisha ndani ya watu wa Mtwara, aliyouanzisha ndani ya watu wa Lindi, aliyouanzisha ndani ya watu wa Pwani, aliyouanzisha ndani ya watu nje na ndani ya nchi. Lakini kwa nini tufunge siku 21? Na siku hizi 21 tunafungaje? Kwanza, nataka nimsaidie mtu ambaye anataka kukuza huduma yake ya maombi. Lakini pia ziko familia nataka nizisaidie kukuza huduma yao ya maombi. Lakini tatu, nataka pia nikusaidie wewe ambaye umekuwa ukishindwa kuomba kwa muda mrefu. Nataka kwa maombi haya siku 21 ikakusaidia namna ambavyo unaweza kupanga mipango na mikakati ya maombi. Watu wengi wamekuwa wakipanga mipango yao binafsi ya mambo yao ya kimwili kila unapofika mwisho wa mwaka, lakini hawana kabisa mipango kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ukiwa huna mipango binafsi ya kumtumikia Mungu, na kuambia utaendelea kuwa mchanga mwaka hadi mwaka. Hutakuwa kiroho, lakini pia hutakuwa na namna nzuri ya kuweza kujitathmini ya kwamba kazi yako katika kumtafuta Mungu ikoje. Lakini pili, nimependa tu tufanye hivyo. Tunaita ni mfungo wa Danieli. Ndio maana nataka twende siku 21. Ingawa sisi inaweza ikawa tofauti kidogo na jinsi ambavyo Nabii Danieli alivyofunga. Labda ungependa kujua Danieli alifungaje. Katika Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko matakatifu yanasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili. Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Nabii Danieli alivyofunga. Anasema Hakula chakula kitamu. Mimi sijui wewe chakula kitamu kwako kikoje, lakini anasema hakula nyama wala hakunywa divai wala hakujipaka mafuta kabisa mpaka siku 21 zilipokamilika. Wasomaji wa Biblia wanajua katika majuma haya matatu ambayo mtumishi wa Mungu Danieli aliomba, Mungu alituma malaika wake kupeleka majibu kwa mtumishi wake wa Danieli ambaye alikuwa akimlilia kwa majuma matatu, siku 21. Mtumishi huyu alikuwa akiomboleza. Pendwa msikilizaji wangu, Mungu aliweka maono haya ndani yangu tangu mwezi wa 10 kwamba tukawe na maombi maalumu ya kufunga na kufungua mwaka kwa siku 21, kwamba tukaomboleze kwa ajili ya maeneo yetu, tukaomboleze kwa ajili yetu binafsi, tukaomboleze kwa ajili ya familia zetu, tukaomboleze kwa ajili ya taifa letu, tukaomboleze kwa ajili ya kanisa la Kristo. Kuna mambo mengi sana. Kama mtu mmoja mmoja, mwaka huu 2018 hatujamtumikia Mungu vizuri na kwa uaminifu. Leo tunapomaliza mwezi huu wa 11, wewe wajua namna gani hujasimama kwa uaminifu mbele za Mungu. Wajua namna gani familia yako haijasimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu mwaka huu. Unajua kwa namna gani kanisa lako binafsi halijasimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu mwaka huu. Unajua namna gani kama taifa tumepungukiwa na utukufu mbele za Mungu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi ambazo tumekuwa tukimtenda Mungu siku kwa siku kama taifa. Lazima tupate nafasi ya kuomboleza mbele za Mungu aliye hai. Siku hizi 21 zikawe siku za maombolezo kama Danieli alivyoomboleza mbele za Mungu. Tukaomboleze, tukamlilie Mungu wetu atusamehe, atuhurumie, lakini pia kwa neema yake akitupa nafasi mwakani, basi tukajipange namna nzuri ya kumtumikia. Mwishoni kabisa mwa maombi haya tutaenda kuwa na siku maalumu ya kuweka agano mbele za Mungu kumtumikia kwa upya mwakani. Lakini kabla ya kuweka agano, nitakufundisha umuhimu wa agano, kwamba agano ni nini na huwa linapaswa kuwaje. Kwa nini tuweke agano na Mungu? Ninakumbuka siku moja Mungu alinifundisha kwa habari ya agano. Nilidhani ya kwamba ninafahamu kwa habari ya agano, lakini siku hiyo Roho Mtakatifu akanifundisha kweupe kabisa nini maana ya agano na kwa nini agano linapaswa kutunzwa. Mpendwa msikilizaji wangu, maombi haya sikulazimishi hata siku moja ufunge kwa siku zote hizi 21. Ila ninakushauri funga pamoja nami kwa siku 21, ila sikulazimishi. Kwa kadiri ya neema ya nguvu na imani, naomba ufunge nami kwa siku 21. Ila najua wako watu ni wachanga, nitakuruhusu ufunge kwa kadiri ya neema ya Mungu itakayokuwa juu yako. Kama utaweza kufunga siku 3 sawa. Kama utaweza kufunga siku 7 sawa. Kama utaweza kufunga siku 10 sawa. Kama utaweza kufunga siku 11 sawa. Ikiwa una nguvu utaweza kufunga pamoja nami kwa siku 21, basi sawa. Hakuna formula ya kufunga isipokuwa maono na kile unachosikia ndani ya moyo wako ndicho ambacho ninatamani ukasimame nacho. Utajuaje kama unakuwa kiroho kama huwezi kufunga kwa siku za kutosha? Tunataka tukatiwe nguvu na Mungu, tuone namna ambavyo tunakuwa kiimani siku kwa siku. Hivyo hiki ni sehemu pia ya kujipima katika maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya siku ya Ijumaa hadi Jumapili. Je, tumekuwa kiroho? Nami ninakushauri ungana pamoja nami kwa siku hizi 21 ili tukautafute uso wa Mungu, tukaomboleze mbele za Mungu. Kama wewe sio mgonjwa au huna kizuizi chochote cha kufunga na kuomba, basi funga pamoja nami kwa siku 21. Kikitokea kizuizi chochote katikati, usijisikie vibaya kutulia, halafu baadaye unaendelea na maombi yako, wala usijisikie vibaya. Lakini tunafungaje? Kama nilivyokwisha kusema, tutakuwa tunafunga kwa masaa 12 tu kwa kila siku. Hatutakula chakula wala hatutakunywa chochote kuanzia asubuhi saa 12 hadi jioni saa 12. Labda tu kwa watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini wewe ambaye unatamani kufunga pamoja nasi lakini huna uhitaji wote maalumu, basi ungana pamoja nami kwa masaa 12 kufunga na kuomba. Unaweza kukosa kabisa muda wa kufunga kwa sababu ya majukumu, ila kama una nafasi Jumamosi na Jumapili tukapata neema nafasi ya kufunga pamoja nawe, basi ninaomba Usijisikie vibaya kuungana nasi kwa siku hizo utakazoweza kuungana pamoja nasi. Ninatambua majukumu ambayo yaweza kumtinga mtu, ninatambua hakika. Itumie siku ya Ijumaa hii leo kuandaa mahitaji yako. Mara nyingi nimeshauri usiingie kwenye maombi ya kufunga bila kujua unataka kwenda kumtafuta Mungu kwa ajili ya jambo gani, unataka kwenda kuombea jambo gani. Ni vizuri ukawa na eneo maalum ambalo unataka kwenda kumwomba Mungu. Andaa eneo hilo. Kwa wewe uliye mfanyakazi, najua wafanyakazi wanaweza kuwa na kisingizio cha kutokufunga, lakini hakika unaweza kujidhabihu, unaweza kujitoa sadaka, ukafunga na kuomba katika siku hizi 21. Nitakupa mbinu namna ya kufanya. Sitaki ufunge halafu ubaki umeshinda na njaa tu. Ninataka ufunge upate na nafasi ya kuomba, upate na nafasi ya kutafakari neno la Mungu katika muda wako ambao utakuwa umejidhabihu katika kufunga kwako. Nitakufundisha njia nzuri ya kufunga ikiwa wewe ni mfanyakazi, ikiwa yamkini una majukumu mengi. Biblia inatufundisha namna nyingi sana za kufunga. Kuna watu walifunga wakiwa vitani, wanaenda kupigana wanafunga. Kuna watu walifunga wakiwa kwenye kazi nzito ya ujenzi wa hekalu, huku wakijilinda dhidi ya maadui. Sasa iweje mimi na wewe ikiwa tu wafanyakazi tushindwe kufunga? Iweje wewe uliye mkurugenzi au uliye meneja au uliye afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa tarafa, iweje wewe mkuu wa wilaya, iweje wewe mkuu wa mkoa, iweje wewe waziri, iweje wewe rais ushindwe kufunga? Hakika unaweza kufunga na kuomba kama utadhamiria. Kwa wewe ambaye ni mfanyakazi, ambaye unadhani unaweza ukawa uko limited na nafasi ya kuomba, hakikisha kama umedhamiria kufunga na kuomba, hakikisha alfajiri, asubuhi kabisa, kuanzia alfajiri unajitoa sadaka kwa kupata muda wa kutosha kuomba kabla hujatoka nyumbani kwako kwenda kazini kwako. Halafu kwa muda wote uwapo kazini, moyo wako ukiwa umejidhabihu, endelea kuomba, endelea kuomba kimya kimya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura 6 mstari wa 6, wewe unaposali ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kumbe waweza kuomba hata kama hautoi sauti. Uwapo kazini, waweza kabisa kuendelea na majukumu yako ya kazi, huku moyo wako umeumimina mbele za kiti cha enzi, ukiombea ofisi yako, ukiombea kazi yako, ukiombea familia yako, ukiombea kanisa lako, ukiombea taifa lako. Ndugu, maombi hayamfungi mtu eti kwa sababu tu ya eneo. Popote, wakati wowote, tunaweza kufunga na kuomba. Muda ambao wewe utapata neema ni nafasi ambayo unaweza ukaitumia ukafunga na kuomba. Mchana muda wa lunch pia ukipata nafasi ya upenyo, wakati watu wengine wanaenda kula, wewe sema na Bwana. Wewe sema na Bwana. Yamkini utakuwa na chumba chako, sema na Bwana. Jioni ukitoka kazini, pata tena neema ya nafasi ya kusema na Bwana, ukimshukuru kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nawe kwenye maombi yako. Biblia inatufundisha tunapofunga na kuomba tusiwaelemee watu. Maana yake tunaweza tukaendelea na majukumu yetu ya kawaida ya kila siku hata kama tumefunga. Na hakika hata watu wengine wasiweze kujua kama tumefunga, na wala hauna sababu ya mtu yeyote ajue kwamba wewe umefunga. Kwa nini ajue? Hapana, binafsi wasihitaji mtu yeyote aweze kujua kama nimefunga. Mara zote napofunga sio lazima watu wafahamu kama nimefunga. Jipange vizuri, mpendwa msikilizaji wangu, na utaweza katika jina la Yesu. Lakini wanandoa, je, wanaweza kufunga na kuomba? Hakika maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, mume na mpe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepata kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Mpendwa msikilizaji wangu, sio wanandoa wote wawili wanaweza wakawa wameokoka na wanaamini katika kufunga na kuomba, lakini vyovyote vile, kama tunataka kwenye ndoa shetani asije akatujaribu, asije akatushinda kwa kutokuwa na kiasi, basi Tunaweza kufunga na kuomba na Mungu akaweza kutuponya katika ndoa zetu. Vyovyote vile itakavyokuwa, tendo la ndoa ni muhimu kwa wanandoa hata kama wamefunga na kuomba, na maandiko yanaruhusu jambo hilo. Usimnyime mume au mke eti kisa umefunga, labda mkubaliane hivyo kwanza. Nje ya hapo, mume au mke huna nafasi ya kumnyima mwenzio eti kwa sababu umefunga. Tusikose hekima tukapata kuvunja ndoa zetu. Ndoa zetu zisije zikajaribiwa kwa sababu ya kukosa hekima. Tendo la ndoa ni sakramenti takatifu kwa wanandoa, hivyo haimzuii mtu ikiwa amefunga ndoa kuacha kufanya kwa sababu tu amefunga. Je, swali jingine ambalo ni muhimu tukajiuliza, je, mwanamke akiwa kwenye siku zake anaruhusiwa kufunga na kuomba? Mpendwa msikilizaji wangu, kabla ya damu ya Yesu kumwagika pale msalabani, kumwabudu Mungu ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini ashukuriwe Yesu mwana wa Mungu aliyekubali kufanya, aliyekubali kufa, aliyekubali kujitoa dhabihu, aliyekubali kujitoa, aliyekubali kufa na kufufuka siku ya tatu na kutupa ushindi na kuturahisishia namna ya kumwabudu Mungu kwa urahisi kabisa. Mwanamke ambaye alikuwa katika siku zake katika nyakati za Agano la Kale aliweza kutengwa kwa muda wa siku 7. Hakuweza kumwabudu Mungu tena, hakuweza kujumuika na kusanyiko, hakuweza kupata faragha ya maombi kwa sababu utakaso wake ulikuwa mgumu sana. Maandiko yanasema hivi kwa sheria ya utakaso wa mwanamke, Walawi sura ya 15, mambo ya Walawi sura ya 15 mstari wa 19 mpaka wa 24, maandiko ya matakatifu yanasema, mwanamke yoyote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke ameketia atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokilalia huyo mwanamke, atakapokigusa hicho kitu atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukawa juu yake atakuwa najisi muda wa siku 7, na kila kitanda atakachokilalia kitakuwa najisi. Mpendwa msikilizaji wangu, unaona jinsi utakaso kwa kutumia damu ya mbuzi na kondoo na mafahali ilivyokuwa ngumu kumtakasa mwanamke aliyekuwa katika siku zake. Alikuwa najisi sio yeye tu, bali hata nguo zake, hata kitanda chake, hata chochote alichokikalia, hata yeyote aliyemgusa, na hata mumewe atakayekilalia kitanda chake alikuwa najisi. Lakini si katika Agano Jipya, mpendwa wangu, damu ya Yesu inatakasa mara moja, sekunde moja unatakasika na unakuwa mtu huru kumwabudu Mungu. Ndiyo maana leo kwa sababu ya damu ya Yesu wanawake wamefunguliwa mlango wa kumwabudu Mungu hata kama wako kwenye siku zao. Maandiko yanasema kwa habari ya sheria zile za Agano la Kale zilizomzuia mwanamke ashindwe kumwabudu Mungu, pamoja na mambo mengine ambayo hayakuweza kumkamilisha mwanadamu kwa ajili ya ibada. Katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 14, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa njiani ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Mpendwa msikilizaji wangu, unaona maandiko yanadhihirisha kwamba sadaka na dhabihu katika enzi zile zilizotolewa hazikuweza kumkamilisha mtu aliyekuwa anamwabudu Mungu, kwa kuwa zilikuwa ni sheria za kimwili tu, lakini damu ya Yesu inaweza kumkamilisha mtu aweze kumwabudu Mungu. Ndio maana katika mstari wa 11 mpaka wa 14 mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania anasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, Maana yake siyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kufanya ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa zaidi nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwanamke aliye katika siku zake anaweza kumwabudu Mungu, anaweza kumwabudu Mungu. Ikiwa anaweza kumwabudu Mungu, vivyo hivyo pia anaweza kufunga na kuomba. Hivyo mwanamke yuko huru kufunga na kuomba hata kama yuko kwenye siku zake, ikiwa mwili wake una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu wako wengine ambao wakiingia wanakuwa kwenye matatizo makubwa, hawezi hata kufanya kazi za kawaida. Lakini kama hauwezi kupata shida hiyo, damu ya Yesu inaweza kukutakasa mara moja na ukaendelea na kufunga na kuomba, na Mungu ataweza kukusaidia. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ungana nasi kuanzia kesho tunapoenda kuanza maombi haya, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 kwenye maombi haya maalumu ya kufunga mwaka huu 2018 na kutafuta neema ya Mungu, kutembea na Mungu katika mwaka utakaokuja, ikiwa Mungu atatupa neema ya kutembea katika mwaka huo. Itumie siku ya leo kuandaa maombi yako ulionayo ili tukaweze kutembea pamoja katika siku hizi 21. Ikiwa utakuwa na jambo lolote, nitaomba uwasiliane nami kwa namba 0758 443873, 0758 443873. Nipigie simu au niandikie ujumbe, nami nitaenda kusema nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.